Mimi mwenzenu nimefikia uamuzi wa kusema nijitoe mhanga kusimama miongoni mwenu na kusema kuna mambo hayako sawa, yako vibaya, tuyarekebishe kwa ustawi wa chama chetu. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa imara na madhubuti ni baraka kwa nchi yetu ya Tanzania. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa dhoofu, legelege na wajanja wachache, mimi nawaita wahuni, wanapokuwa wanakuwa wamekipiga kopi, shughuli zote zinafanyika nje ya chama na kimedhoofika, kinakuwa laana kwa nchi yetu. Mimi najua wanachama wa kawaida wa CCM hawakubaliani chama chetu kinapodhoofishwa makusudi kwa maslahi ya watu wachache wasioipenda nchi yetu na wanaotenda kwa maslahi yao binafsi. Mimi niendelee kutoa rai kwa viongozi wetu kuanzia mwenyekiti wa CCM. Nafahamu mazungumzo yangu yamemlenga yeye, na ni kwa sababu yeye ndio mkuu wetu. Ndio maana hata kwa Mungu mambo yetu yote tunamlenga yeye. Kwa mwenyekiti anayo turufu ya kuturekebishia chama chetu, na ni uamuzi. Hautaki miaka, hautaki miezi, hautaki wiki. Mimi nilikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ninajua tunaweza tukaamka leo, kesho ukaitwa mkutano wa kamati kuu, kesho hiyo hiyo tukaita halmashauri kuu, na baada ya siku 5 tukaitisha mkutano mkuu, tukarekebisha. Inawezekana. Nilikuwepo, najua. Kwa hiyo si kitu ninakibumba bumba, hapana. Na wakati mwingine watu wanaweza wasielewe, lakini huu ndio wakati wa chama chetu kujifanya kipya ili kikubalike mbele ya umma. Na kukifanya kipya ni pamoja na kukiweka sawa pale kwenye chama ambayo mwenyekiti ana turufu na vikao. Chama hiki kikiwa imara kitakwenda kurekebisha yale mambo ambayo nina imani siku moja tutayafafanua kule serikalini. Chama legelege hakiwezi kusimamia serikali. Tunayo nafasi. Nimesikia baadhi ya watu wakubwa ninaowapenda, ninaowaheshimu, huenda ukitoa baba yangu ambaye hayupo, nilikuwa nawaona wao kama wazazi wangu. Sasa unajua mambo mema huwa unayapanda kichwani mara moja. Kwa kama hawa watu wazee ninaowapenda na kuwaheshimu walishapanda mambo mema hapa kichwani, na mambo mema yanakuwa ya kiwango cha juu wakati wote, hauwezi kupanda mambo mengine sasa hivi kwangu. Ndio mambo yanavyokwenda hayakubaliki. Tubadilishe, turekebishe pale kwenye chama ili chama kisimamie mchakato wa ndani wa kuwapata wagombea watakaopeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu. Kisha mwenyekiti na vikao wasimamie utaratibu wote huo, kwa sababu mwaka huu sio kuhusu kusema unajua Mama Samia naye apewe 10. No, si kuhusu Mama Samia, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi, taasisi hii. Taasisi hujiweka sawa kila miaka 10. Anayesema tusiiweke CCM sawa saa hizi, nauliza ni kwa faida ya nani? Mbona tunasahau mapema msemo wa CCM kwanza, mtu baadaye, chama kwanza, mtu baadaye. Tunapoenda kwenye uchaguzi saa hizi tunakwenda na Mama Samia, alikuwa na Magufuli na baadaye Mungu akambariki na yeye akawa rais, alikuwa makamu mwanzoni. Tunaenda kuwaambia nini? Kwamba ni kitu gani ambacho Alitakiwa kukifanya akiwa makamu wa rais, ni kitu gani ambacho alitakiwa kukifanya akiwa rais hakukifanya, atakifanya miaka 5 inayokuja. Haya maneno magumu, lakini nataka tuambiane ukweli. Mimi niliapa kwa mwanachama wa CCM, nitasema kweli daima na fitina kwangu ni mwiko. Namuomba Mungu sana wa mbinguni awajalie kila mmoja wenu moyo wa nyama na dhamira ya kweli na ya dhati. Moja, tukiweke sawa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana usiweze kusimama ukasema na watu na hakuna mtu nyuma yangu kimsingi, na mimi nilimshirikisha Mungu, na ni kama vile aliniambia hakuna watu wote watakuunga mkono kimya kimya. Kwa mimi sina matatizo ndio, lakini tusikubali. Na mwenyekiti naomba kumtia moyo, anaweza akatusaidia, arekebishe chama, aweke mchakato wa ndani, atakwenda kwenye historia kama rais ambaye alichukua uamuzi uliolinda maslahi mapana ya chama chetu na nchi yetu, na aliweka pembeni maslahi binafsi ya yeye kutaka urais huu kwa kuvunja katiba, kanuni na desturi nzuri za Chama cha Mapinduzi. Nitafanya interview kadhaa kufafanua mambo mengine yanayofuata, na hivi karibuni nitawaeleza. Nimeambiwa nililetewa barua huko kutoka serikalini, nitawaambia. Asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bila chenga, bila wasiwasi, umemsikia hapo pia kwa mara nyingine Humphrey Polepole ambaye yeye ameamua kuendelea na msimamo wake kuhakikisha kwamba anaendelea kuichonga Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba anapambana kwenye jambo lolote lile, especially kwenye masuala mbalimbali ambayo sasa hivi yapo, ambayo tunaona kuna kuwepo na mvutano wa hapa na pale, yani kuna mambo ambayo yanaenda, mengine hayaendi, lakini pia amekosoa pia na akasema bado kuna nafasi ya watu kuendelea kufanya marekebisho, na huu ndo wakati wa kukifanya Chama cha Mapinduzi CCM kuwa chama kipya. Na kuna mambo ya kopi ametolea ufafanuzi vizuri kama ulivyomsikia hapo, lakini pia ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu sasa hivi amerudi na sasa hivi amekuja kwa slogan tofauti kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo amekuja nao, lakini hashtag iko pale pale ya kataa wauni. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia sasa hivi tunaona bado linazidi kushika hatamu sana katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wako pia unaionaje hii? Niachie maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Au kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.